So hii story tunataka kubonga juu yake next, I think ni story za jaba, na ni story za jaba courtesy of Rapcha the Scientist.
Mm.
So hii Rael kuna try kutuchanua juu ya like the inauguration ya president wa Ghana na vile ilibaki imeenda. So kuliendaje?
You guy, nini, Kasongo of course aliingia hizo maarea mbaya sana. Akiwa na jeshi yake. I think alikuwa na ni governor wa Homa Bay. Yes.
Oh, Wanga.
Mm.
Wanga. Anakuwa tu na jeshi yake hapo hivyo. And then lakini sasa star of the show, you guy, alikuwa Traore.
Yes.
I think ni Ibrahim Traore.
Mm.
You guy alikuja akiwa hiyo gari yake, you guy, security hata haonekani poa.
Mm.
Amezungukwa na security. And then alikuwa pia, and then yeye bado ako na guns mbili, hii side na hii side.
Yeah, najuaga ni dude of Nare mbaya.
You guy anasalimia Kasongo, Kasongo anatetemeka. You guy, ila yeye kaamua.
Eh.
Yeah.
You guy, unajua raia iko na gun hapa na hapa ikwambia habari.
Mm.
Unaendelea namna gani? What did you say about me?
Mm.
Unajua?
Yeah. Zafanya kuwa na tension.
Unajua ni raia imezoea violence jo. Muona hata before ongee unajua huyu convoy ingia ikililisha eh.
Si ni kasoja fulani?
Kaba, ba, ba, ba.
Just in case muamue.
Eh.
Yeah.
So hii raia ilipata reception poa sana.
Mm.
Kasongo hakupata reception yoyote, you guy. Alikaa tu chini.
Ni vile I think hawamjui. Ongea unajua huko nje hajulikani. Unajua huko Kenya yuko very important, but
Mm.
Mjui.
akitoka hizo area za Ghana, Nigeria.
Lakini Traore pia hajulikani Ghana na eh?
Si Traore anajulikana tu juu anajulikana. Unajua since at wa take over. But mimi hapo my controversial opinion ni Kasongo siku yoyote juu ya Traore. Mi nachaguaga, I prefer civilian rule, you guy.
Mm.
Oh, military kuletea gishangu.
Mm.
Military joy, you guy.
Hebu niambie vile Kasongo ametusumbua hivyo, aanze kutembea na ndenga sasa.
Yeah.
Eh?
Hatuwezi.
Yeah.
I think tukakuwa na karao. I think
Na hiyo raia inakuwa imevaa hadi gloves jo.
Yeah.
Eh? Traore.
Nakuga saa zingine nakuga ameweka mpaka nini kwa uso.
Mm.
Mask.
Ama ni baraklava.
Yeah.
Asionekane. So akiwa na barakoa na wote wako na barakoa, ni ngumu kumjua.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, so hiyo ni, lakini niko na feel ni story ya Jaba vile ulituambia ati raya yetu haikupatiwa nini? Haikupatiwa a warm welcome.
Naikupatia a warm welcome, you guy. Unajua Kasongo amezoea a warm welcome.
Yeah.
Mm.
You guy, watoto wana dance na maua. Unajua sisi tumezoea hizo vako.
Yeah.
Mm.
Ukishuka ndege hivi, kuna tuto tumepanga line, traditional dancers, vitu kama hizo, you guy.
Najuaga hizo jo. 'Cause hata kuna nini? Kuna hii raya inaitwa nani? Michael Blackson. Si anakuwaga msee wa Ghana. Alikuwa amefika Ghana majuzi na pia vile aliland jo, ilikuwa ni hizo shangwe jo. Alikuwa ameorganize.
Shangwe na nderemo.
Mm.
Yeah, alikuwa ameorganize jo hiyo story ya like watu kudance. So alikuwa na dance ya huyu comedian. Kuna comedian wa States huitwa nani?
Mm.
Hii comedian wa Ghana nini? Anakuwaga na tattoo kwa macho jo. Ila inaitwa nani? Kuna comedian fulani hapo.
Ah.
Acha nicheki jo anaitwa nani. So vile huyu comedian alifika jo, alipata tu raya jo, DC Young Fly jo.
Mm.
Cheki ile DC Young Fly alikuwa amebambika jo. Watu wana dance jo. Sasa sijui kama alikuwa anaenda pia walikuwa wanaenda inauguration.
Mm. Mm.
Yeah, but hizo dances hizo. Hizo dances naweza ziorganize tu kama kuna do inakuja jo. Nimebonga na Jay-Z niko Brooklyn Zoo.
Mm.
Alafu jo ametokea, alafu niko like, najua walikuwa wamesema kuwa umefanya ngono isiyo ya hali ya kawaida huko na Diddy.
You guy, hii sasa ndio the African way.
Yeah.
Traditional dancers. You guy, watu wanakuja hapo na maua. Oh my God, come here white man. You guy, una nini?
Hapo hakuna white man, you guy.
You guys mna believe mtu wote wa US ni white man.
Eh?
Yeah, so hiyo nasikia hizo zangu jo.
Mm, eh, eh.
Na niko pale na Jay-Z namwambia like,
Ati najua ni kama ulikuwa umefanya ngono istahili lakini
yeah, kule na Diddy. Sasa hapa umekuja kupumzika Kiafrika.
Yeah.
Mm.
Naleta jo tu dance jo, tuna dance hapo. Ila yeye imezoea boom bap jo, naona tu ni raka.
Yeah.
Hapo niko hapo, niko, chezeni Jay-Z. Tikisa matako.
Fiesta.
Shake your booty.
Yeah.
Yeah.
Tikisa vile Beyonce hawezi. Mademo wana dance dance kidogo hapo. Alafu na make sure umeachiwa ka kitu jo.
Eh. Yeah. Mm.
Ma'am, alafu unajua hapo una make sure si minimum wage. Unajua ni watu wa minimum wage.
Mm.
Ka job ilikuwa wame dance hapa maybe 1 hour, patie kila mtu thao. So ulikuwa umeambia Jay-Z jo, you know this took a lot of time to prepare.
Mm. Mm. To choreograph.
Patiwa kila mtu jo, maybe kila mtu kumpatia, give them each $100.
Mm.
You guys anampatia kila mtu hapo jo thao thao.
Mm.
You get it, hivyo ndio nini work.
Eh, eh.
Inaitwa capitalism, you guy.
Yeah.
Yeah. Watu
Oh.
Naambia hata hizo moves hazijaitumika anywhere else.
wame dance.
We're not even supposed to be filmed. Mm.
Yeah.
Unajua nini hao ma Black Americans wakiona vitu kama hizo waga zinawabamba mbaya.
Mm.
Hiyo nguo za kindauo unawaambia this is African.
Mm.
Unajua wajui mandovu wa ukweli, mandovu wa fake.
Yeah.
Mm.
Ukimuona tu ukijua Jay-Z anakam airport. You guy unavaa tu hiyo shuka ya Masai.
Mm. Mm.
Unatokea na rungu. Unasema my great great grandfather killed 4 lions.
Mm.
I only managed 2.
Mm.
And it is because of population. The government has been saying we stop killing lions.
Bare hands, eh?
Juu hizo raya zinaamini tu tunawaga simba, so
Yeah, hapo kwa kuua na bare hands yupelekana.
oh, bare hands.
Ya bare hands.
Yeah.
Oh, with bare hands. Design ya Samson.
Mm.
Yeah, design ya Samson. Uko unasikiaga juu ile Samson jo alishikaga hivi.
Mm. Yeah.
Fuck
Mm.
You guy, lakini hiyo ndio inakuga story ya jaba kwa Bible.
ipasua tu. Right.
Hiyo ndio story sijawahi amini. Juu nishawaiona lion ikiattack. Si nikwambia kuna time tuliendaga National Park tukiwa primo.
Mm.
You guy inakujaga na force. Juu huwezi fanya hivyo.
Yeah. Alafu na hizo nini maclaws pia.
Mm. Kupounce, yeah, you pounce.
Inakujanga na force ingine.
Alafu zile meno mbili kabla uingize, kwa lazima sasa umake sure vidole zako hazijaenda up juu ya zile meno.
Mm. Mm.
Alafu sasa ndio ipasue hivi. Lakini sasa nyinyi kile amjui. After watch movie ya Samson ulitry kuangusha nyumba tu.
Oh, kusimama karibu na pillars.
Yeah.
Usimama kwa mlango.
Hey!
You guys nilijaribu jo. I think Ian, hizo ndio siku nilianza kunotice ni stories za Jaba. Yeah, rafta tu ninaenda pale
Eh?
Mm.
alafu unajua kwa mind yangu niko, hii inavunjika, inavunjika.
Alafu maybe your ancestors ni wa amen.
Yes.
Iko like
Kwa story zote za Bible, hiyo ya Samson ndio naonaga ndiyo ya jaba kabisa.
yeah.
Yeah.
Mm.
Because the moment nilionanga alishika simba, you guy, akaipasua mdomo and then akatengeneza beehive.
Mm. Mm.
Yeah.
Nikaona zi.
Ataweza beehive.
Na hiyo mzoga.
Ati pia hiyo. From? Eh.
Oh, sikuwa najua jo. Hiyo ni
Alitengeneza bee.
Eh.
chapter gani jo?
Ni hiyo hiyo bado.
Yeah.
And then he went back.
Eh.
Akakula nini the honey from the carcass of the lion ambayo alikuwa amenini.
Mm. Hey. Mm.
So mimi nikapiga hesabu, unajua nilikuwa nishaona dogi zina dead vile zinanuka kwa streets.
Mm.
Yeah.
Huwezi tengeneza beehive na mzoga.
Haiwezi kuwa that sweet.
Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa.
Eh.
Oh, okay.
Eh.
So ilikuwaga jo, but hizo story kwa zinabamba sana.
Zilikuwa zinanibamba you guy nikiwa mdogo. Hiyo kunini Delilah vile alikama akamnyoa dread you guy. Ukiangalia Bob Marley naona Bob Marley ukimnyoa hizi.
Mm.
Yeah.
Ati strength imeisha sana.
Strength inaishia hapo hivyo.
Mm. Mm.
Lakini jo,
Alitolewa hadi macho. Yeah, alitolewa hadi macho.
Alitolewa macho. Si hiyo kwa mlango alikuwa.
Alitolewa macho cause he was escorted. He was escorted akaambiwa apelekwe kwa zile pila main.
alikuwa nini?
Yeah.
Pelekwa hapo hivyo.
Yenyewe ukitoka hizo movies na ni zile za
Oh, you can.
Sinema.
DJ Afro.
Ian.
Mm? In the book of ila yeye na
Yeah. Judges 14:9. Ila alikuwa preacher, eh?
yeah, iko preacher you guy.
So hapa inakaa tunafaa kutafuta 14:8 you can.
Yeah.
Because kwa 14:9, yes, after some days he returned to take her and he turned aside to see the carcass of the lion.
Yeah.
Unasikia hiyo?
Mm.
And behold, there was a swarm of bees in the body of the lion.
Mm.
Sikia?
Eh.
And honey.
Elhani.
Sa, hiyo ni 14:8.
Eh. Eh.
14:9 inaendelea.
Eh.
He scraped it out into his hands and went on eating. Jua, ilikuwa kwa carcass, you guys.
Mm. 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 Mm.
And then came to his father and mother, and he gave some to them, and they ate.
Hapo nili
Mm.
But he did not tell them that he had scraped the honey from the carcass of the lion.
Mm. Okay, they had bad smell nini nini.
Hey, you guy.
Smell buds you got.
Hapo nilijua ni stories za jaba because dogi nilikuwa naona zikidedi kwa streets vile zoga zinafura jo.
Mm. Mm.
Na zinanuka.
Nimesikia umetaja ha somewhere hapo.
Na si Delilah.
Yeah. Si Delilah hapo I think tukirudi nyuma kabisa tunapata mpaka Delilah.
Oh.
Si Delilah ndiye alikuwa anaenda kushow Delilah vile.
Delele ni anatolewa hizi vitu eh?
Si Delilah alienda kushow Delilah nimeua simba.
Yeah.
Akamwambia unanijua kweli. Nimemaliza diamond.
Yeah, jo. Umeua Diamond. Oh.
Alikuwa anakatiana na hizo vako za strength.
Eh, eh, eh.
Yeah, jo.
Zilikuwa ni vako ya kukatiana.
Victory is sweet, you guy.
But enyewe one thing naweza sema, in your life you need a preacher bana.
Mm. Mm.
Ila yeye uelewa Bible jo.
Yeah.
You guy hapo hivyo kwa carcass
Yeah.
Mm.
nilishangaa sana vile simba inaweza dedi and then ikuwe beehive, lakini nikakubali tu.
Yeah. Mm.
So kwa sasa nataka tujue, 'cause Ian ndiye amesema umeinsist, let's go back to Judges 14:5.
Mm. Juu naona hizi vishasha zote maybe zilikuwa necessary.
Yeah.
There must have been someone around.
Yeah.
Na umempita, niko like Go back.
Yes. Okay. Wacha tuanze na 14:4, eh?
Rewind. Okay.
His father and mother did not know that it was from the Lord, for he was seeking an opportunity against the Philistines. At the time, the Philistines ruled over Israel. So, then Samson went down with his father and mother to Timnah, and they came to the vineyards of Timnah. And behold, a young lion came roaring towards him. Sikia hiyo? Then the Spirit of the Lord rushed upon him. And although he had nothing in his hand, he tore the lion into pieces as one tears a young goat.
Ujasiri. Shit.
Cheki jo.
As one, you cannot even tear a young goat.
Sikia jo.
Okay.
But he did not tell his mother or his mother what he had done. His father or his mother what he had done. Sindio? Then he went down and talked with the woman, and she was right in Samson's eyes.
Yeah.
So hapa sasa ndio tunafika kwa 8. And after some days he returned to take her and turned aside to see the carcass of the lion. Na hiyo lion sasa ndio ilikuwa na bees and honey. Yeah. Yes.
Like, oh shit.
Me the only thing nishaiona ni zile maminyo zikitoka kwa tumbo ya nini carcass.
Honey pot, eh? There's honey in the honey pot.
Yeah.
Hakuna kitu kingine nishaiona.
Okay. So aliwa lion, alafu akamalizwa na lioness.
Yeah. The lion became a honey pot. Yes. Delilah.
You get the lions in his life.
Yes. Unajua story ya Samson you guy, hata watoi wangu ndio ilikuwa favorite you guy.
Yeah.
Walikuwa wanajaribu you guy, nawaambia msikuje kushika umbwa mdomo. Nawaambia tu kwe, wacha niwaambie kama baba yenu hijo.
Yeah.
We enjoy tu Samson.
Lakini jua Samson wakati aliishi, waliishi na Delilah. Umeona Delilah we? Acha ujinga.
You get mkigrow up akukuwa na nini?
Watu wangu walikuwa wanapenda hizo Bible stories.
Tu jama tu Daudi tu Rujre.
Ujakani? Waga amejaa. Ujakani hiyo story ya mawe.
He picked 5.
Kwa hata siku zetu. Si tunasemanga. Si hata mkitukatianga mko like, oh, Wajaluo nyinyi hamjadairi nini nini, tuko lakini Daudi alikuwa mmoja wetu. You get orujre ocha. Siku hizi si as much as kitambo, but kitambo hata nini raya kunini ng'ombe kwa tunatumia orujre jo. You like ng'ombe ikienda mbali. Kusikia kulikuwa na moja inaitwa Ojwang, Ojwang, inakata kanaachiliwa kako, tik, kinagongwa jo inarudi jo, iko nene jo. Hii ni uji. Yeah, so kulikuwa na hivyo.
Na hiyo kitu waga inaenda mbali. Mawe huenda far. Tupo na hiyo kitu.
Yeah.
Mawe huenda far mbaya. Kuna raia ilitoka Gawocha tukiwa wadogo. Ilikuwa inaitwa TU guy. Ilikuja kuna mbao fulani ilikuwa mbali. Akatuambia unajua naweza gonga ile mbao. Ilikuwa mbali tulikuwa tunaona ni kama mchezo. You guy alitengeneza na socks jo. Socks and then akafunga kamba. Aligonga jo. Tulikuwa tunampatia maximum respect.
Yeah, wase.
Mlimtii.
Tunamwambia OT.
Tumekutii.
Sijakukosea unajua. Because ulikuwa unaona akitupa ile inatupa mae.
Unaweza enda kupiga kona usikie.
Hiyo kitu jua unajua anajua kui because kuna vile kakamba kanaachiliwanga. Lazima ujue kuiachilia.
Yeah. Hiyo ni nini jo?